Ni malengo ya kila mtu azaliwe, akue, apate mtoto na maisha yaweze kuendelea akiwa na familia yake. Hakuna ambaye anatamani kuzaa mlemavu. Hakuna ambaye anatamani kuwa na familia yenye kasoro. Na tunafundishwa kushukuru kwa kila jambo. Lakini jiulize, Mama Amal anashukuru kwa kila jambo? Amal ni mtoto ambaye amezaliwa akiwa na tatizo la ini ambalo limemsababishia tumbo kujaa maji, macho kuwa ya njano, lakini pia kuwa na michirizi katika uso wake. Madaktari wamemwambia asipobadilishiwa ini basi atapoteza maisha. Amal anahitaji msaada wa milioni 100 ili akafanyiwe matibabu, yani ini libadilishwe.
Walivyoniambia swala la upasuaji, waliniambia ni India ndio mara nyingi upandikizaji wa ini unapofanyika. Na nilifuatilia hizo gharama kwa daktari wa huko huko India. Ndio, akanielezea gharama za upasuaji, gharama za malazi, usafiri pamoja na visa ya kusafiria. Ndio.
Gharama kama kiasi gani?
Kiujumla ni 1,972,000, 100, milioni 100.
Milioni 100 ndio zinahitajika kwa ajili ya kuokoa maisha yake.
Ndio, 972,000. Ndio.
Mkasa mzima wa Amal anatuelezea mama yake, Mama Amal, ambaye anatuambia kwa sasa jukumu la Amal limebaki kuwa la kwake peke yake. Baba yake Amal hayupo karibu nao. Anahangaika na mtoto usiku na mchana kuhakikisha anapata milioni 100 ili Amal akatibiwe India. Imagine mtoto ambaye hajui hili wala lile, lakini kuna mtu au watu wameshaijua kesho yake au kuiwazia kwamba asipotibiwa atafariki. Ni mimi na wewe tuungane kumsaidia Amal kupitia namba hizi ambazo zinaona zinapita kwenye skrini yetu. Pole sana kwa ambayo unayapitia.
Asante sana.
Ningependa nifahamu labda historia ya mtoto wako tangia amezaliwa mpaka hapa ilipofikia.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Naila Nassoro na ni mzazi wa Amal. Mtoto wangu nilijifungua mwezi wa kwanza na alizaliwa tu salama. Kwa muda wa miezi miwili nilianza kumuona na dalili za manjano kwenye macho na nilimpeleka hospitali ambapo tulipima hospitali 6 tofauti. Hizo hospitali tukaambiwa mtoto yupo mzima, anahitaji tu kunyonya, niwe namtoa asubuhi juani na jioni. Nilifanya hivyo kwa muda wa karibia wiki 2, lakini sikuona mafanikio yoyote, huku naendelea kwenda kwenye hospitali tofauti. Ndipo nilipofika kwenye hospitali moja, nikaambiwa kwamba mtoto shida yake sio kunyonya. Mtoto ana shida ya ini. Kwenye hospitali tukalazwa kwa muda wa wiki moja, kisha tukapewa referral kwenda hospitali nyingine. Tulipofika kwenye hospitali nyingine ndo tukaelezewa tatizo hasa la mtoto. Baada ya kufanya vipimo kadhaa, wakagundua kwamba mtoto ana shida ya ini, kwamba ini lake limevimba. Tukapewa ratiba ya kufanyiwa upasuaji. Ulipofika mwezi wa 5 tarehe 24 ndipo alipoingia kwenye upasuaji, na baada ya upasuaji ndo tatizo lilipohakikishwa kwamba wakakuta ini lake limevimba na lina makovu pamoja na kwamba tumbo limejaa maji. Baada ya kukuta hiyo shida kwenye tumbo la mtoto, wakatoa yale maji na kumfanyia upasuaji, kumshona, na nikarudishiwa mtoto na kuelezewa kwamba mtoto tumbo lake ini haliko sawa na anatakiwa kubadilishiwa lile ini kwa kupandikiziwa ini jingine. Ndio. Kwa hiyo baada ya ule upasuaji tukaruhusiwa kurudi nyumbani baada ya mshono wake kukaa vizuri, na tangia hapo tukapewa dawa za mtoto kupunguza maji tumboni na anakunywa pia na Panadol. Na tangia hapo hali ya mtoto ni manjano hayajawahi kuisha tangia nilivyogundulika kuwa nayo. Anakuwa anavimba tumbo sana na homa kali, kulia, kutokulala. Ndio.
Na labda madaktari waliweza kuambia kwamba labda ilisababishwa na nini?
Walinielezea.
Hapo awali lile tatizo lilipokuwa limeanza kutokea ni kwamba ule mfuko wa nyongo ulikuwa haupitishi nyongo vizuri. Kwa hiyo upasuaji waliokuwa wametuelekeza ni kwamba walikuwa wanaenda kutengeneza mifereji ya nyongo ili nyongo isambae mwilini kama inavyohitajika. Lakini ilipofika muda wa upasuaji walikuta mifereji ya nyongo imeharibika kutokana na kwamba ini tayari lilishakuwa limeathirika na hilo tatizo. Ndio.
Kwa mpaka sasa hivi kwa it seems maji bado yanaendelea kujaa tumboni.
Maji yanaendelea kunywa dawa lakini bado maji yanajaa.
Okay. Na labda walikwambia labda tiba au ili apone awe sawa, arudi kwa kawaida, inatakiwa afanyiwe nini na nini?
Ndio. Kitu kikubwa walichonielezea anatakiwa abadilishiwe ini kutokana na kwamba dawa anaweza akanywa kama hizo Panadol ambazo anakunywa zitampunguzia maumivu. Hizo dawa za kupunguza maji, kweli maji yanapungua kwa muda, tumbo unaona kidogo lina afadhali, lakini baadaye hali inakuwa mbaya. Lakini walinielezea akipandikiziwa ini ndio tatizo litaisha kabisa, pamoja na hayo manjano alionayo.
Na isipotokea kwamba labda akakosa labda hiyo huduma, nini kinaweza katokea?
Ndio. Ndio. Hatari yake ni anaweza akapoteza maisha.
Na ana miezi mingapi sasa hivi?
Ana miezi 7.
Ana miezi 7.
Ndio.
Na gharama ambazo walikwambia wao labda zinaweza zikawa zinafikia kiasi gani, na walikwambia inawezekana kufanyikia wapi?
Walivyoniambia swala la upasuaji, waliniambia ni India ndio mara nyingi upandikizaji wa ini unapofanyika. Na nilifuatilia hizo gharama kwa daktari wa huko huko India. Ndio, akanielezea gharama za upasuaji, gharama za malazi, usafiri pamoja na visa ya kusafiria. Ndio.
Gharama ni kama kiasi gani?
Kiujumla ni 1,972,000, 100, milioni 100.
Milioni 100 ndio zinahitajika kwa ajili ya kuokoa maisha yake.
Ndio, 972,000. Ndio.
Kukosekana, it seems kwamba muda wote mnaweza mkapoteza maisha yake.
Ndio.
Na labda juhudi zako mpaka sasa hivi labda zimefikia wapi? Watanzania wangependa kujua pia hilo.
Mimi kama mimi napenda sana kumshukuru Mungu tangia nilipoweza kuliwasilisha hili swala kwa Watanzania wenzangu, kiukweli mapokezi yamekuwa ni mazuri na mpaka sasa tumefanikisha kufikisha kiasi cha milioni 9.
Milioni 9.
Ndio.
Kwa almost bado zina kasoro milioni 91 ili matibabu yaweze kufanyika.
Ndio. Ndio.
Na walikuhakikishia kwamba ikitokea akibadilishiwa ini, akiwekewa ini, kwamba it seems kila kitu kitakuwa sawa.
Walinihakikishia na mimi pia nina imani kwa sababu kuna mtu pia niliunganishwa naye ambaye mtoto wake alikuwa na shida kama ya mtoto wangu, na alinielezea hali halisi inavyokuwa na matibabu yakipatikana, na pia alinionyesha hali ya mtoto wake inavyoendelea, ni anaendelea vizuri.
Na kwenye miezi 9 ni kitu gani ambacho umeona watoto wengine wangeweza kufanya lakini mtoto wako hafanyi?
Ndio. Kwa kawaida mtoto wa miezi 7 huwa anakaa, mtoto wangu hawezi kukaa kwa sababu tumbo lake ni kubwa linamzuia kukaa. Hata ile kusimama, ukijaribu kumsimamisha kwa sapoti anashindwa, hawezi kusimama mwenyewe. Sana sana yani kwa hivyo vitu ambavyo najua mtoto wa miezi 7 anatakiwa awe navyo yeye hana.
Mtu mwingine atajiuliza baba yake yuko wapi?
Kiukweli baba yake kwa sasa hatuna mawasiliano mazuri. Ndio.
Ilikuwaje?
Huduma zilikuwa haziko sawa kwenye swala la mtoto.
Baba yake analijua tatizo ambalo Amal analipitia kwa sasa?
Analifahamu.
Mchango wake ukoje?
Ni mdogo sana.
Sema mdogo mtu atatamani kwa, lakini anaonyesha support, hawaoneshi kabisa, hawaoneshi kujali.
Mwanzo sapoti ilikuwepo kipindi tuko hospitali, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda sapoti ikawa inapungua. Mpaka sasa tunavyoongea mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri.
Na mara mwisho labda ameonana na Amal lini?
Baba yake mwezi wa 5 naweza nikasema tulivyotoka hospitali.
Baada ya hapo
Na hajawahi kuonana naye.
hapigi simu.
Simu alikuwa anapiga, kuja kumuona mtoto alikuwa haji kwa sababu hatuishi wote. Pia matumizi alikuwa hatoi.
Vipi upande wa familia yake?
Pia si yani ushirikiano si, pia sina ushirikiano nao.
Kwa hiyo it seems kwamba jukumu lote la Amal limebaki kwako wewe.
Nimebaki kwangu mimi.
Na labda kuna watu wanaweza kuwa wanahusisha labda na mambo ya kishirikina.
Kiukweli sijafikiria kwa upande huo, lakini kwa mwanzo wa sapoti ilivyokuwepo na sasa sapoti inavyozidi kupungua, naweza nikasema labda kwa sababu mtoto ana tatizo na gharama ni kubwa, kila mtu ana namna yake ya kupokea jambo. Ndio.
Labda watu wakitaka sasa kwa ajili ya kuhakikisha Amal anapona, anarudi kuwa kawaida kama watoto wengine, na labda pia ndoto zake ziweze kutimia, ni njia ipi wanaweza kuwafikia kama mtu ana mchango, ana chochote kile anataka kukifikisha?
Kwa upande wangu mimi kuna namba za simu ambazo zinapokea fedha na namba hizo ni 0762 500 844. Namba hizo zimesajiliwa kwa jina la Naila Nassoro Mbegani.